Yes bana, ikiwa leo ni tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2020, klabu ya Simba siku ya leo watajitupa uwanjani dhidi ya Yanga, moja mechi ambazo zinasubiriwa sana, kwani ukiangalia timu hizi katika kukutana kwao zimekuwa ni nadra sana, na pale ambako zinakutana basi taifa linazizima, na katika mitandao ya kijamii story kubwa ambayo inazungumziwa ni kuhusiana na swala la mechi bana. Of course kuanzia siku ya juzi toka timu hizi zimeingia katika hatua ya fainali, Yanga baada ya kuifunga Azam Football Club, lakini vile vile Simba baada ya kuifunga Namungo. Of course kumekuwa na tambo ambazo zimekuwa zikiongelewa sana katika mitandao ya kijamii. Tumeona hata Haji Manara kwa upande wake siku ya leo ameamka asubuhi asubuhi na kuanza kuzungumza juu ya kile ambacho atawafanya Yanga siku ya leo. Bana, kikubwa ambacho mimi nimeamua nikifanye ni kuletea kikosi ambacho kitaanza siku ya leo. Dakika 90 tutarajie tuone mambo makubwa kutoka kwa wachezaji hawa ambao nitakutajia siku ya leo. Katika kikosi cha kwanza, moja wa wachezaji ambao wanategemewa kwamba watafanya mambo makubwa sana katika kikosi chao. Bana, kumekuwa na utamaduni kwamba timu hizi mbili zinapokutana basi wanakuwa wanajipanga katika vikosi, wanachezesha wachezaji wenye uwezo mkubwa sana, na hata siku ya leo tumeona Simba wakifanya kila linalowezekana kuhakikisha wanarejesha nyota wao katika kikosi ili tu kuiadhibu klabu ya Yanga siku ya leo, kama ambavyo wamejitamba kwamba watachukua kombe siku ya leo, na Selemani Matola amesha hapa ya kwamba watachukua kombe la Mapinduzi siku ya leo. Lakini timu hizi zinakutana zote zikiwa na visasi baada ya kukosa kuchukua kombe katika nafasi ambazo wamefika fainali katika kombe hili la Mapinduzi. Ni mwaka jana tu Simba Sports Club wamepoteza kombe dhidi ya Mtibwa na Yanga. Miaka kadhaa nyuma walishapoteza katika fainali, swala ambalo limezua tafsiri na mazungumzo tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii. Ila kikubwa ambacho ningependa tukijadili ni kuhusiana na kikosi hiki ambacho kinatarajiwa kuanza siku ya leo. Kwanza golini kabisa atasimama Beno Kakolanya akiwa ni moja ya magolikipa ambao katika kombe hili la Mapinduzi wamekuwa golini kwa muda wote kutokana na kuto kuwepo kwa goalkeeper namba moja wa kikosi cha Simba ambaye ni Aishi Manula, ambaye kwa sasa yupo katika kambi ya timu ya taifa, timu ya Tanzania, kujiandaa na mashindano ya CHAN kuelekea Kameruni mwaka 2021. Of course Beno Kakolanya anategemewa kufanya mambo makubwa sana na amekuwa ni moja ya wachezaji ambao wameitwa katika kikosi cha kwanza siku ya leo tutamuona dhidi ya Yanga. Bana, mchezaji mwingine ni David Kameta, amekuwa akipata nafasi pia kwa siku za karibuni na siku ya leo tutarajie kumuona katika kikosi cha kwanza akianza. Bana, mchezaji mwingine ambaye atacheza siku ya leo ni jamaa ambaye anafahamika kama Mohamed Hussein Zimbwe Junior, mmoja wa walinzi ambao wamezua taharuki kubwa katika mitandao ya kijamii kutokana na kutokuwepo katika kikosi cha timu ya taifa kilichocheza siku ya jana dhidi ya Kongo. Lakini achilia mbali na hilo, katika kikosi cha taifa ambacho kimeitwa kuelekea mashindano ya CHAN, jamaa hayupo pia. Washabiki wamekuwa wakiongea sana, na hata jana watu wengi wanasema ya kwamba Yasin Mustafa kutoka Yanga hakuperform vizuri sana nafasi ambayo angepaswa kucheza Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye amekuwa akifanya vizuri sana, na ndio maana mwalimu siku ya leo katika kikosi dhidi ya Yanga ameona amwanzishe mmoja wa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana. Bana, mtu mwingine ambaye amesimamishwa siku ya leo ni Kenneth Juma, moja ya mabeki ambao amekuwa akifanya vizuri sana katika kikosi cha kwanza, na siku ya leo tunatarajia kumuona akifanya mambo makubwa sana, na wanasimba wengi wanatarajia kumuona tena siku ya leo katika nafasi nyingine. Bana, mtu mwingine ambaye amesimamishwa siku ya leo ni Joash Onyango, moja ya mabeki kutoka pande za 254 Gor Mahia ya Kenya, akitua Msimbazi amefanya mambo makubwa sana Joash Onyango. Watu wengi wanasema ya kwamba ni moja ya mabeki kutoka Tanzania ambao huwa hawazungumziwi sana, lakini ana kiwango kikubwa sana, na siku ya leo mwalimu ameona ni vema akamwanzisha Joash Onyango ili kuonyesha kile ambacho kingetakiwa kuonyesha katika uwanja. Lakini nambari 6 siku ya leo anasimama Erasto Nyoni. Kama kawaida amekuwa akitumikia katika nafasi hiyo kwa siku kadhaa sasa. Tumemwona Erasto Nyoni akisimama katika nafasi hiyo licha ya kwamba yeye ni mlinzi, lakini amekuwa akicheza kama kiungo kutokana na kuto kuwepo kwa Jonas Mkude ambaye of course amesimamishwa na klabu ya Simba. Kama ambavyo tunakusogezea taarifa kila siku, huwa tunazungumzia swala hilo kwa kina katika meza yetu ya habari. Na siku ya leo pia hatokuwepo Jonas Mkude na nafasi yake atacheza Erasto Nyoni ambaye pia katika kikosi cha timu ya taifa siku ya jana kilichocheza dhidi ya Kongo hakuwepo pia hakuitwa. Bana, mchezaji mwingine ambaye atasimamishwa siku ya leo ni Hassan Dilunga HD, mmoja wa wachezaji ambao amekuwa akifanya vizuri sana na katika kikosi cha kwanza amekuwa akijipatia namba kutokana na uwezo mkubwa ambao amekuwa akiuonyesha. Of course ni jamaa ambaye amekuwa akifanya vizuri sana na ndio maana siku ya leo mwalimu akaona si vibaya naye pia akamwanzisha.
Mchezaji mwingine ni Mzamiru Yassin, naye pia siku ya leo atacheza na alikuwa ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa wakianza na kufanya vizuri katika kikosi cha kwanza, na ndio maana siku ya leo dhidi ya Yanga mwalimu ameona ni vizuri pia akamwanzisha Mzamiru Yassin katika kikosi chake bana. Mchezaji mwingine ni Meddie Kagere AK14, mmoja wa wachezaji ambao amekuwa akifanya vizuri sana na mmoja wa mastriker ambao wamekuwa wakifocus na kufunga mabao, na siku ya leo pia mwalimu ameamua kumwanzisha. Of course Meddie Kagere dhidi ya Yanga wana kumbukumbu kubwa sana, amekuwa ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa akiwafunga mara kwa mara pindi wanapokutana, na hata kama si kuwafunga basi amekuwa akiwasumbua sana, swala ambalo mashabiki wengi wanampa nafasi kubwa siku ya leo Meddie Kagere kwamba huenda akazama nyavuni kama ilivyo kawaida yake na kama ilivyo ada kuadhibu Yanga, na siku ya leo wanamtegemea kwamba atafanya mambo makubwa sana bana. Mchezaji mwingine ambaye amepewa nafasi siku ya leo ni Clatous Chota Chama, mmoja wa wachezaji ambao amekuwa akifanya vizuri sana, mmoja wa wachezaji ambao amekuwa tegemezi na mmoja wa wachezaji ambao ni expensive sana katika ligi kuu ya Tanzania bara, akitajwa kuwa ndiye mchezaji ghali zaidi ambaye analipwa mshahara mrefu pamoja na fedha yake ya usajili. Ndiye mchezaji ambaye amesajiliwa kwa hela nyingi. Siku ya juzi Simba amelidhihirisha hilo baada ya kumpa mkataba wa miaka 3, lakini hajaweka wazi kwamba mkataba huo una thamani ya kiasi gani. Lakini Clatous Chota Chama ni mmoja wa wachezaji ambao siku ya leo watacheza na ni mmoja wa wachezaji tegemezi ambao amekuwa akikubalika sana katika kikosi cha Yanga bana. Nambari 11 siku ya leo atasimama Luis Jose Miquissone, mmoja wa wachezaji ambao amekuwa ni hatari zaidi katika kikosi cha Simba toka amejiunga akitokea UD Songo. Amekuwa ni moja ya wachezaji ambao amekuwa akifanya vizuri sana na hata Simba wameamua kumchukua kutokana na namna ambavyo amekuwa akionyesha kiwango kizuri sana katika michezo ambayo amekuwa akicheza akiwa na timu yake ya UD Songo, na matajiri wa Bongo akaona si vibaya wakamchukua na yeye katika kikosi chao, na amekuwa akifanya vizuri sana, na ndio maana siku ya leo wamemuingiza katika kikosi. Katika kikosi kilichopita dhidi ya Namungo hakuwepo kutokana na majeraha ambayo amekuwa akiyalalamikia, lakini siku ya jana tumeona wakimsafirisha kutoka Dar es Salaam kuelekea Zanzibar kwa ajili ya fainali ya Mapinduzi Cup. Luis Jose Miquissone amekuwa ni mmoja wa wachezaji tegemezi ambaye amekuwa na nafasi kubwa sana ya kutengeneza mabao. Anakuambia kwamba Luis Jose Miquissone ana uwezo wa kuwachezesha wachezaji wawili sehemu moja, wote wakawa na mkaba yeye tu na kuwapa nafasi wachezaji wengine ya kufunga bana. Siku ya leo katika upande wa benchi wachezaji ambao wamesimama ni Bernard Morrison, mmoja wa wachezaji ambao pia wana historia kubwa na klabu ya Yanga, na siku ya leo wamemwanzisha benchi na wanatumaini kwamba huenda akiingia akabadilisha matokeo kwa namna ambavyo amekuwa akicheza. Lakini mchezaji mwingine ni Mugalu, mmoja ya mafundi ambao of course amekuwa akisimama sana na amekuwa ni striker mzuri sana, na siku ya leo pia ameanzishwa benchi na huenda baadaye tutamuona akiingia katika nafasi ambayo of course anacheza Meddie Kagere siku ya leo. Tutarajie mambo makubwa siku ya leo kutoka kwa Meddie Kagere pamoja na Mugalu. Lakini mtu mwingine ni Ibrahim Ajibu ambaye siku ya leo pia ametupwa benchi akichukua namba ya Clatous Chota Chama ambaye of course siku ya leo ndo anacheza namba atakayosimama Ibrahim Ajibu kama atapata nafasi ya kuingia, na huku nafasi ya Luis Jose Miquissone siku ya leo benchi ikiwa imekaliwa na Miraji ya Thumani, mmoja ya watu ambao amekuwa na mafanikio makubwa sana katika kombe la Mapinduzi. Katika kila mchezo ambao amecheza amefanikiwa kufunga goli, na ndio maana siku ya leo natarajia pia kumuona akiingia nafasi ya Luis Jose Miquissone bana. Lakini kuna jamaa ambaye anafahamika kama Gadiel Michael Kamagi, naye pia siku ya leo amewekwa upande wa benchi katika nafasi ambayo amekuwa akitumikia Zimbwe Junior, na siku ya leo nafasi yake endapo akitoka basi itachukuliwa na Gadiel Michael Kamagi bana. Kwa ujumla hicho ndicho kikosi ambacho siku ya leo mwalimu amekiandaa dhidi ya Yanga Sports Club. Tutarajie mambo makubwa sana, na inasemekana kwamba Rini Weiler aliyekuwa kocha wa Al Ahly ya Misri ndiye ambaye tunatarajia kumuona katika kikosi cha Simba kutokana na taarifa za kukanushwa na Ibenge siku ya jana. Nimekuwekea pia taarifa hiyo alichozungumza kuhusiana na yeye kutua katika klabu ya Simba. Ameweza kulizungumzia swala hilo kwa upana zaidi na kwa undani. Kama hujamuona shuka hapo chini bana. Mimi nachokuomba, don't forget to subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mimi nizidi kukupa updates, nizidi kukupa taarifa pindi zinaponifikia mezani. Behind the mic, behind the mic ulikuwa nami the update wako ambaye kila siku nachukua time kwa ajili ya kukufahamisha, kwa ajili ya kukusogezea hili ambalo unapaswa kulifahamu ama.